Taifa lipo katika msiba, maombolezo ya kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Benjamin Mkapa, Rais mstaafu awamu ya tatu. Kwa hiyo ninavyosema ni kwamba toka shirika lianze, kwa pale tulipo Ubungo makao makuu, mkuu wa nchi namba moja wa kwanza ambaye amewahi kututembelea ni marehemu Benjamin Wiliam Mkapa. Na kwa wakati ule kulikuwa na mchakato wa uanzishaji wa kituo cha teknolojia cha ufungashaji, Packaging Technology Center. Na katika kutembelea kwake alitoa ahadi na alitimiza takriban milioni 25 kwa ajili ya ujenzi, kusaidia ujenzi wa kituo hicho cha teknolojia cha ufungashaji, na kuwaelekeza viongozi wakati ule wa shirika waone kwamba wanafanya mchakato wa haraka kituo cha ufungashaji kiwe kitoe huduma kwa viwanda na wajasiriamali ili bidhaa zao zifungashwe vizuri. Kwa maana hiyo itakuwa imeongezewa thamani na kuweza kukubalika katika masoko ya ndani na nje. Tuna mwenzi kwa namna hiyo, na ndio maana tuko hapa na tutafundisha mada ya ufungashaji ili kuongeza thamani ya bidhaa zenu. Shirika la Viwango Tanzania limeandaa mafunzo haya maalum kwa kuwa linatambua wajasiriamali wanao mchango mkubwa katika kukuza pato la taifa na kutengeneza ajira kwa wananchi walio wengi. Kimsingi, wajasiriamali wametambulika kuwa sehemu ya kukuza uchumi wa taifa letu. Hivyo Shirika la Viwango Tanzania TBS lina mchakato endelevu wa kutoa elimu kwa jamii, hasa wajasiriamali, ikiwa ni mojawapo ya majukumu ya shirika ya kila siku.
Kwa mafunzo ambayo nimeyapata leo yatatusaidia katika kuboresha vitu ambavyo tulikuwa hatujavikamilisha. Alafu na kitu kingine ambacho tutakuwa tumekiongeza katika haya mafunzo ni katika kupanua soko la bidhaa yetu na kuwaelimisha wateja wetu kuhusiana na bidhaa yetu, na pia kuelimisha wafanyakazi wetu ambao walikuwa waelewi umuhimu wa TBS au nembo ya TBS. Alafu pia itatusaidia katika ushindani wa soko, maana yake tutakuwa tumejua ni wapi tulikuwa tunakwama, turekebishe wapi ili kukidhi soko letu.
Hii TBS itatusaidia na sisi kutambulisha bidhaa zetu kwamba ni salama na ni bora kwa afya za wale watakaokuwa wanatumia bidhaa zetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia sisi tutajitanua kiuchumi, sisi wajasiriamali wadogo wadogo, na tukishapata zile alama ya TBS itatusaidia sisi kukuza pato letu pamoja na pato la taifa.
Ninyi wajasiriamali wadogo wadogo 60 mliopo kwenye semina hii ya leo ni sehemu ya wadau wanaotekeleza sera yetu ya nchi ya kuipeleka nchi yetu kwenye uchumi wa viwanda au uchumi wa kati kupitia viwanda. Kwa hiyo ni waombe msijidharau, mjiamini, na sisi serikali ndivyo tunavyowatambua ninyi. Mnatakiwa bidhaa zenu mnazozalisha kwa kweli zifikie viwango ambavyo wenzetu TBS wanaendelea kuwapa mafunzo. Kila mmoja wenu mkienda mkatoa bidhaa ambayo inasifika, inauzika, sio kwamba mnakuwa mmewini soko la ndani ya nchi tu, pia mnakuwa mmewini soko la nchi za Afrika Mashariki na nchi nyingine duniani. Kwa hiyo pindi nyewe mtakapoanza kuzalisha bidhaa zilizo nzuri zenye viwango, maana yake hao watakaponunua wataenda kuwatangaza duniani, hatimaye mtaingia kwenye soko la kimataifa.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona.
Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni.
Kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira,
Kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa.
Ni wajibu wetu sote
kujidhatiti
kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.